Leo hii ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2022, ni mwendelezo wa mawazo ya wahasisi, ni mwendelezo wa mawazo ya waasisi wa Pan-Africanism ambao kabla ya nchi za Afrika kuwa huru, wasomi ambao walipata nafasi ya kusoma Ulaya na kuishi Ulaya pia waliamua kurudi Afrika na kuanzisha Umoja wa Afrika, Pan-Africanism, ambao ulikuwa na lengo la kuwaleta Waafrika pamoja. Sasa baada ya uhuru, vijana wa Kiafrika wameona kwamba kuna lazima kuendeleza mawazo hayo, wakaja na kitu kinaitwa All African Movement Assembly, na huu ni mkutano maalum ambao umekuja hapa baada ya miaka 6 kuanzishwa kwake katika jiji la Arusha. Wamekuja kuangalia mafanikio ambayo vijana wa Kiafrika kutoka katika nchi 31 hadi hivi sasa ambao wapo katika umoja huo, namna ya kutatua changamoto ambazo wao wanaziona kwamba zinakabili bara la Afrika. Hapa tupata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waandaaji na washiriki wa mkutano huu au kongamano hili la vijana hawa wa Kiafrika ambao wao hawajasubiri viongozi waamlie yale wanayotaka juu ya Afrika yao. Wanaamini wao kama vijana ni viongozi wa kesho, wao kama vijana ni wafanya maamuzi wa leo. Kwa hiyo wanaweka mazingira watakapata nafasi hizo au kwa kutumia nafasi yao kama vijana kubadilisha yale ambayo wanaona kwamba ni ya muhimu kubadilika katika bara la Afrika. Tuwasikilize hapa wakizungumza na waandishi wa habari.
My name is Kumba Toure. I am one of the co-coordinators of Africans Rising for Justice, Peace and Dignity. We are here today in Arusha at the All African Movement Assembly. Africans Rising started here in Arusha. People met here 6 years ago, more than 272 movements organization to discuss and say that they wanted a movement that will take us to the Africa we want. We're coming back here 6 years later because 1 year after that commitment, we launched this movement, Africans Rising, including on Gorée Island in Senegal. We are back where we started. We invited back people, and today we are more than 300 people physically. We could be more than 1,000 people online to see what have we been able to do in the past 5 years, and especially to discuss what will we be doing in the future. This is the reason of this gathering.
Yeah, most of participants are youth. Why?
Africans are youth. Africans are young. All over this continent, young people make the majority of this continent. It is our wealth. It is our hope that change can happen because we have a vibrant youth. Most of the participants are youth. At least half of the participants are women. People came from almost every continent, every country of this continent is represented here today. And people come also from global Africa, from the diaspora.
Hello, I am Mohamed Lamin Saidykhan, one of the movement coordinators of Africans Rising for Justice, Peace and Dignity. We are gathered here today in Arusha, Tanzania, to reflect on the vision and the progress of what we have done so far in terms of implementing the Kilimanjaro Declaration that gave birth to the Africans Rising movement of movements for people of Africa all over the continent and as well in diaspora.
Naitwa Bi Ann Maua na ni regional organizer wa engagement za East Africa Mashariki.
Kikubwa kinachofanyika hapa leo.
Kikubwa kinachofanyika sasa hivi ni All African People Assembly, yani ni vuguvugu la Waafrika wote ambao wanakusanyika hapa Arusha sasa hivi kujadili changamoto zinazowakumba Waafrika na vipi tutaweza kuzitatua haswa katika mambo ya transition ama yale tunasema kuwa ni intergenerational kwa lugha ya Kimombo. Ni vipi Waafrika wenye umri fulani na hawa wadogo wataweza kuja pamoja ili watatue masuala yanayokumba Afrika, yakiwemo masuala ya jinsia, kuna masuala ya mazingira, kuna masuala ya borderless Africa, yani Afrika huru ambayo haina mipaka, na pia kuna swala zima la kuwa na fedha moja ambayo itakuwa ndo currency ya Afrika yote.
Labda katika hao waliokutana hapo, wapo wafanya maamuzi ambao wanaweza wakawezesha hayo ama mnajadili tu?
Nafikiri wafanya maamuzi sasa hivi wapo, kuna wengine wako hapa site TCDC na kuna wengine ambao watajiunga na sisi kule katika mtandao. Kwa mfano kesho tutakuwa na Ambassador Hamad Sala ambaye ni wa AGA Secretariat African Union, na pia vile vile kuna wafanya maamuzi wengine. Lakini zaidi ya yote tunasema kwamba tunapokusanyika kama hivi, wakati tutakapokuwa tunajadili masuala haya yanayowakumba wa Afrika, kwa sababu hapa yapo mataifa zaidi ya 30, watakaporudi katika nchi zao kuna mikakati kabambe ambayo itawekwa ya kufuatilia matukio ama matukio yaliyotokea hapa ama zile outcomes za kongamano hili.
Ni kwa namna gani Waafrika wanaweza wakatatua matatizo yao ambayo yanawakabili wao wenyewe?
Nafikiri kwanza ni kuanza kuyatambua kwanza matatizo ni yapi na emancipation of the mind kwa lugha ya Kimombo, waangalie kwamba matatizo ni yapi yanawakumba na ni vipi watayatatua, kwa sababu tunajua kwamba Afrika ni bara moja lakini context ni tofauti. Kwa hiyo shida za Mozambiki inaweza kuwa si shida za Kenya, lakini tukiziangalia kwa upande mwingine zinalingana. Kwa hiyo ni kuangalia tu vipi tunaweza kuchukua mikakati iliyofanya kazi katika nchi nyingine na tukaiomba ama tukaikodisha kuangalia kama tunaweza kutatua shida zetu. Kwa hivyo kikubwa zaidi ni kuwa Mwafrika ajisimamie mwenyewe kwa kutoa hamasa na pia kwa kutoa ushauri kwa mambo yanayomkumba. Maanake mara nyingi shida ni za Afrika lakini zinatatuliwa na watu wa ughaibuni ama watu wa uzunguni, kama swala la climate justice kwa mfano.
Unadhani
Nafikiri kikubwa kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni kukuza viongozi ambao wanachipuka sasa hivi, kwa sababu tunaona kwamba azma ya wale waanzilishi wa mataifa haijaweza kufuatiliwa. Kwa hiyo tutakapoweza kukuza vijana wanaochipuka sasa hivi tutafikia uongozi bora, maanake tutakuwa na different face ama sura tofauti, maanake waliopo sasa hivi tayari washakuwa corrupted.
kwa nini vijana ni wengi hapa, labda ukiwaangalia?
Kwa sababu vijana ni viongozi wa sasa hivi na sio kesho.
Na mliwapataje hawa vijana wote?
Hawa vijana unaoona hapa ni members ama ni miongoni mwa wale vijana waliopo katika wanachama wa vuguvugu hili la Africans Rising kutoka mataifa 56 ya Afrika na wale wengine wa diaspora.
Na mtu akitaka kujiunga,
Anaweza kujiunga kupitia tovuti www.africansrising.com, alafu ataingia pale kwa unaweza kujiunga mwanachama kama wewe mwenyewe binafsi au kama shirika au kama mwandishi wa habari.
Mimi naitwa Yoeza Mzava, ni diwani kutoka halmashauri ya Same. Pia ni kijana, nimekuja kushirikiana na vijana wenzangu kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla. Tumekuja kujifunza namna ya kujenga umoja wa Afrika, na sisi kama vijana tuna jambo la kufanya katika nchi yetu ya Tanzania. Kimsingi kongamano hili lilileta vijana pamoja kwa ajili ya kujadili masuala ya Afrika, jinsi gani serikali zao ziwe, jinsi gani inapaswa Afrika iwe, na kutengeneza umoja wa Afrika ambao unaweza kuunganisha Afrika iwe moja katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo lengo letu hapa sisi kama vijana ambao ni viongozi pia wa kijamii, tumekuja kujifunza namna bora ya kutatua matatizo yetu ya Kiafrika sisi kama Waafrika na kujenga mustakabali mzuri kwa ajili ya nchi zetu za Kiafrika. Asante sana.
ina maana gani hii kuletwa Tanzania?
Ni fursa kwetu sisi vijana kama Tanzania, ni fursa kwetu, na umeona Tanzania ni nchi ya kujivunia na kuonekana ambayo inafaa, ina amani, ina ulinzi wa kutosha kwa ajili ya kujadili masuala yao. Na Afrika sisi kama Tanzania tuliotoa kongamano hili hapa la Afrika, ni wito wetu sasa sisi kama vijana kujadili masuala yetu haya ya Afrika, na wameona Arusha inafaa, Tanzania inafaa, na serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, kuna umoja, kuna amani na mshikamano.
Bado Tanzania inaaminika sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Siku tatu za kukaa hapa wanaamini kwamba zitaenda kuzaa matunda ambayo itakuwa ni chachu kwenye nchi zao na kuileta Afrika pamoja kama vijana. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.